Na mtazamaji, basi ni pigo kwa taasisi ya uagizaji vifaa vya matibabu KEMSA baada ya serikali kuiamuru kutoa vifaa kinga vilivyo katika mabohari yake kwa wahudumu wa afya kwa bei ya sasa. Vifaa kinga hivyo maarufu PPEs vimekuwa katika mabohari hayo huku uchunguzi kuhusu sakata ya KEMSA ukiendelea. Hayo yakijiri, kampuni mbili zinazohusishwa na kashfa ya ufisadi KEMSA hazikuwasilisha stakabadhi hitajika katika kikao cha uchunguzi katika bunge la Seneti. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Uchunguzi kuhusu kashfa ya ufisadi KEMSA, haswa uagizaji visivyo wa vifaa vya matibabu vya thamani ya shilingi bilioni 7.8, sasa unalenga makampuni yanayodaiwa kufaidika kutokana na zabuni zilizotolewa kiholela na wasimamizi wa taasisi hiyo. Hii leo ilikuwa zamu ya wakurugenzi wa kampuni ya Bell Industries Limited na Briema Grain Stores kufika mbele ya kamati maalum ya Seneti inayochunguza kashfa hiyo.
Time so that you can hear well.
Hata hivyo, wasimamizi wa Bell Industries walikosa kuwasilisha stakabadhi zilizohitajika na kusababisha mkutano huo uliofanyika katika mtandao kuhairishwa.
Okay. So we have decided now to follow the law to the letter, and we have summoned them. Given we will send summons to them so that they appear Friday next week.
Jumla ya wakurugenzi 70 wa kampuni zilizopokea visivyo tenda za mabilioni ya pesa kutokana na ufisadi katika uagizaji KEMSA vilevile wanachunguzwa na tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imeamuru taasisi ya KEMSA kuachilia vifaa vya matibabu vya kukinga maambukizi ya COVID-19 kama vile vifaa kinga kutoka kwa mabohari yake. Haya yanatokana na mapendekezo ya kamati za mabunge ya taifa na seneti kutaka vifaa hivyo kutumika na kaunti mbalimbali kudhibiti virusi vya korona badala ya kuharibika katika mabohari yake.
Of course, it's going to be a loss for KEMSA, but I think that determination has been made. The discussions are ongoing as to how quickly to be able to get this process completed so that these PPEs are now available for the counties to be able to draw on.
Walipa ushuru watapoteza takriban shilingi bilioni 2.9 punde tu KEMSA itaanza kusambaza vifaa hivyo vya matibabu vinavyojumuisha barakoa. Seth Olale, NTV, Nairobi.